Rais wa Marekani Donald Trump amesema atasitisha misaada yote ambayo Marekani inaipa nchi ya Afrika Kusini mpaka pale uchunguzi utakapofanyika ili kujiridhisha kuhusu madai kwamba viongozi wa Afrika Kusini wanajenga matabaka kwenye umiliki wa ardhi nchini humo na wanapanga kuwapokonya wazungu ardhi wanazomiliki, huku pia akisema watu weupe wananyanyasika Afrika Kusini. Trump ametoa kauli hiyo kupitia akaunti yake kwenye mtandao wa Truth ambao anaumiliki, na kisha baadaye akakazia kauli yake wakati akiongea na mwandishi wa habari. Trump amesema kuna uvunjifu mkubwa wa haki za kibinadamu unafanyika nchini Afrika Kusini na Marekani haiwezi kukubali hilo liendelee. Kauli ya Trump inakuja kufuatia swahiba wake Elon Musk ambaye ni raia pia wa Afrika Kusini wiki kadhaa zilizopita kulalamikia unyanyasaji wa watu weupe unaofanywa nchini Afrika Kusini. Mwandishi alimuuliza swali Trump kwamba umesema utasitisha misaada Afrika Kusini, una mpango wa kufanya hivyo kwa mataifa mengine ya Afrika na kwa nini Afrika Kusini? Trump akamjibu mwandishi kwa kumwambia kwamba ni Afrika Kusini pekee, mambo mabaya yanafanyika Afrika Kusini, utawala unafanya mambo mabaya, uchunguzi unafanyika mpaka tutakapofahamu Afrika Kusini kinachofanya wanataifisha ardhi, na yawezekana wanafanya mambo mabaya zaidi kuliko hayo. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa ambayo rais wa Marekani Donald Trump ameweza kuizungumza, na taarifa hii inaleta kidogo mushkeli au tafarani kidogo kutokana na kwamba hapo awali waliona kwamba labda huenda Marekani ingesitisha misaada katika mataifa yote Afrika, lakini kumbe sio hivyo kama watu ambavyo walikuwa wakidhani. Trump hapa amezungumza kwa upana zaidi na kwa uelewa mkubwa kabisa, watu wameweza kuelewa nini ambacho kinaendelea, kwamba Rais Trump ametangaza atasitisha misaada katika nchi ya Afrika Kusini pekee kwa sababu ya viongozi wa nchi hiyo wanafanya ubadhirifu mkubwa wa ardhi, kujimilikisha maeneo makubwa, lakini vile vile kuwanyanyasa raia wa Afrika Kusini kwa kiasi kikubwa sana. Sasa raia ambao wako pale sasa wazungu wamekuwa na wakati mgumu wanaopitia kufuatia hatua ambazo viongozi wao wanazifanya katika nchi hiyo. Kwa hiyo Marekani ikaona haina budi kabisa kuweza kusitisha misaada katika nchi ya Afrika Kusini, na uchunguzi Trump ameagiza ufanyike ili kuweza kugundua ni kwa namna gani nchi hiyo inajihusisha na unyanyasaji mkubwa kabisa ambao unafanywa na viongozi wa nchi hiyo. Sasa watu wengine wameweka doti kwa kusema kwamba huenda labda Afrika Kusini kupitia rais wake Cyril Ramaphosa alipoweza kuipinga nchi ya Israel kufuatia mashambulizi makali ambayo yalikuwa yakiendelea katika maeneo ya Gaza, Lebanon na maeneo mengine ambapo Israel ilikuwa ikipambana na maadui zake. Labda ndio maana Trump ameamua kuingilia kati kwa sababu Afrika Kusini alimpinga Israel na Israel ni mshirika mkubwa kabisa wa Marekani. Yani ni watu ambao wako karibu sana, na hata sasa hivi Rais Trump anakutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu baada ya Netanyahu kusafiri kutoka Israel moja kwa moja hadi Washington DC Marekani kwa ajili ya kuweza kukaa kikao cha kwanza kabisa na Rais Trump. Kwa hiyo tunaona hili ni vuguvugu kubwa kabisa kwa Afrika Kusini na ni pigo kubwa sana kwa sababu misaada mingi zaidi inategemea kutoka Marekani na mataifa mengine ya Ulaya. Ndio maana Afrika Kusini hata uchumi wake umeweza kuimarika. Imekuwa ikipokea misaada mikubwa, misaada mingi sana ya kuweza kuendesha nchi. Sasa hatua hii ya Rais Trump kuweza kusema kwamba ataweza kusitisha misaada Afrika Kusini inakuja kuibua sitofahamu kubwa kabisa kwenye ulimwengu wa kisiasa hapa duniani. Watu ni kama vile wameanza kuoji sitofahamu imetokea kwa South Africa, kwa nini kitu hiki kimeweza kutokea kwa upande wake, au labda uongozi haujaweza kukidhi mahitaji ya Marekani kama ambavyo watu hudhani kwamba Marekani ni mtu ambaye amekuwa na nguvu kubwa sana, lakini vile vile amekuwa akitoa maelekezo katika nchi nyingi hapa Afrika kwetu. Sasa mtazamaji wa Zone Media, kwa taarifa zijazo, najua taarifa hii itaibua taarifa nyingine nyingi zaidi, ambapo utaweza kufahamu yote ambayo yanaendelea kuibuliwa kufuatia kauli ya Rais Donald Trump kwamba ataweza kusitisha misaada Afrika Kusini na sio Afrika yote kama ambavyo watu wameweza kuelewa hapo awali. Kwa hiyo Tusubiri tuone nini ambacho kitakuja kwa Rais Trump, nini ambacho kitatekelezwa kwa haraka zaidi. Lakini salia nasi kila siku hapa hapa kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.